Yes, bwana, mambo vipi? Ni kama kawaida, mimi ni yule yule Teacher Sharak. I hope uko poa na unaendelea vyema. Basi bwana, lengo la kuandaa video hii ni kwa sababu watu wengi wamekuwa bado wanapata mkanganyiko katika ajira hizi za kwenda kuboresha daftari la wapiga kura. Wengi mkanganyiko wanaopata ni vipi ama dokumenti zipi ambazo zinapaswa kuambatanishwa katika maombi haya. Sasa watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa ama wakipata gagaziko katika kujua ni dokumenti gani muhimu na ya lazima ama isiyo ya lazima katika kuambatanisha wakati wa maombi ya ajira hizi. Sasa nimeona nikurudishe kidogo kwenye taarifa ya tangazo ambapo katika kipengele D kuna masharti ya jumla. Masharti ya jumla, la kwanza kabisa wamesema muombaji lazima aidhinishe nafasi anayoomba pamoja na kata anayoomba kufanya kazi. Kwa hiyo hakikisha kwenye barua yako kama nilivyokuelekeza kwenye ule mwongozo wa barua, ijieleze pale kwenye kichwa cha barua kwamba unahitaji kuomba nafasi gani na katika kata gani. Wao ndio watakupangia aidha kitongoji ama kijiji, lakini mara nyingi lazima uspecify kata, yani lazima utaje kata husika ambayo unaifahamu vizuri. Lakini kitu cha pili ni hivyo viambatanisho. Mwombaji aambatanishe vitu vifuatavyo. Moja, iwe ni nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari na taaluma vinavyohitajika kulingana na kada husika kama vilivyofafanuliwa katika tangazo hili. Kwa kwanza, kama ulimaliza form 4 hakikisha una kopi ya cheti cha form 4. Kama umesoma chuo basi hakikisha una kopi ya cheti cha chuo ili kuthibitisha elimu yako, yani kiufupi kuthibitisha taaluma yako kwa ujumla. Kitu kingine ni wasifu, yani CV, ukionyesha anwani yake ya makazi, namba za simu za kuaminika pamoja na majina ya wadhamini wake wawili. Na katika video iliyopita hapo nimejaribu kukuonyesha namna ya uandishi mzuri wa CV. Kwa hiyo katika vyote utakavyoviweka katika CV yako, hakikisha CV hiyo inaonyesha majina yako, inaonyesha anwani yako ya makazi, yani unaishi wapi, inaonyesha namba zako za simu zinazopatikana wakati wote, lakini pia inaonyesha taarifa za wadhamini wako wawili, yani majina yao ikikupendeza na makazi yao pamoja na namba zao za simu. Hii itawarahisishia wao kama kutatokea problem yoyote katika utendaji wa kazi yako, waweze kuwasiliana na hawa watu ambao ni wadhamini wako. Na wadhamini wanapaswa kuwa wana uhusiano wa namna moja ama nyingine na wewe, yani wanakufahamu na wewe unawafahamu, taarifa zako wanazijua, ili watakapoulizwa kitu kuhusu wewe iwe ni rahisi wao kukujibia. Aidha kama kwenye kituo cha kazi, basi wafanyakazi wenzako wanaweza kuwa wadhamini, au uko sehemu ya makazi, basi bosi wako, mkubwa wako, ndugu yako yeyote anaweza kuwa mdhamini wako. Lakini kitu kingine cha muhimu kabisa kuwekwa ni picha mbili zenye ukubwa sawa na picha iliyomo kwenye pasi ya kusafiria. Kwa lazima uweke picha mbili, uambatanishe picha mbili ambazo zitakuwa na ukubwa sawa na passport za kusafiria za hivi karibuni. Usichukue picha ya zamani ambayo ulipiga ukiwa na miaka 16, leo hii una miaka 26 au 36, unatumia ile miaka 16. Yule itakuwa sio wewe, ni mtu tofauti. Kingine ni barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa serikali ya mtaa au kijiji, kata, eneo unakoishi. Sawa, kwa lazima barua ya utambulisho iwepo kutoka kwa huyo mtendaji wa kata ama kijiji. Sawa. Lakini kingine, mwombaji ambaye ni mtumishi wa umma apitishe barua yake ya maombi kwa mwajiri wake. Kwa huyu mtumishi wa umma yeye anaweza asipate barua ya kutoka kwa nani? Kwa mtendaji ya kumtambulisha, lakini kwa sababu yupo katika kituo cha pale na anatambulika kama mtumishi wa kituo kile, ndio maana inapita kwa mwajiri wake ili athibitishe kwamba huyu mtu kweli nilimwajiri katika kituo kile, kuthibitisha kwamba huyu mtu kweli anahudumu kituo kile, maana yake anaishi katika maeneo hayo. Mwisho anasema mwombaji atakayebainika kuwasilisha taarifa za kughushi atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo unatakiwa kuweka taarifa ambazo ni rasmi ili asije kukuta matatizo. Mwisho kabisa, ili kurahisisha utumaji wa maombi, barua zote ziwe zimefungwa, zikiwa zimefungwa zipelekwe kwa mtendaji wa kata. Kwa hiyo ni vyema ukanunua barua yako ambayo itakuwa zile wanaita A4 barua ile zile za kaki, utatia humo ndani dokumenti zako zote, alafu juu unaweza ukaifunga baada ya kuwa umezihakiki pale kwa mtendaji wa kata. Alafu ukishazikabidhi kwa mtendaji wa kata, yeye atazichukua zote zikiwa zimefungwa na kuzipeleka kwa mtendaji Na kuziwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri. Kisha mkurugenzi ni ataziwasilisha kwenda kwa wahusika wenyewe ambao ni tunasema ni NEC wanaohusika na masuala ya kupiga kura. Kwa hiyo wao ndio watakaochagua kulingana na qualification zile zilizopo, watachagua nani anayewafaa. Kikubwa na cha kuzingatia, kama una cheti chochote ambacho kinaweza kukuongezea nguvu ama kuiongeza CV yako, beta ukakiambatanisha. Mfano, umesomea masuala tofauti, labda umesomea masuala ya ualimu au masuala ya udaktari, lakini bahati nzuri ukabahatika kupita katika kozi ya kompyuta, una cheti cha kompyuta. Kama unacho, toa kopi kiambatanishe. Inaweza kukuongezea nguvu kwenye nafasi unayoiomba, kwamba huyu mtu licha ya kuwa anauelewa na ana elimu kiasi hiki, lakini pia amepitia katika mafunzo ya TEHAMA, anaijua vizuri TEHAMA. Ndio maana kuna kazi ya kuendesha kifaa kile ambacho kitatumika katika mchakato huo na kita kifaa cha biometric. Kwa hiyo yangu ni hayo. Kama bado unapata gagaziko kwenye namna ya kujua kipi cha kuambatanisha, we ni DM kupitia WhatsApp namba yangu ambayo always ipo katika peji hii, alafu nami nitajua namna ya kukusaidia aidha kwa kutengeneza video au kwa kukujibu wewe mwenyewe private. Karibu sana, endelea kusubscribe.